Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kunyamaza wakati Mungu amefanya? Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaimba anasema, nawezaje kunyamaza wakati Mungu amefanya? Nawezaje kunyamaza wakati Mungu ametenda? Huwezi kukaa kimya, si ndio? Mungu anapofanya lazima uzungumze. Huwezi kukaa kimya. Haleluya. Mimi nataka tuzungumze. Tusikae kimya kwa kile Mungu ambacho amefanya kwenye maisha yetu. Mungu amefanya kwenye maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau ukasema mimi kila siku niko pale pale, mimi kila siku ni yule yule. Ukijiona yule yule ni wewe, lakini Mungu akuoni wewe ni yule yule. Mungu anakuona wewe ni mpya kwa sababu amefanya ndani yako. Haleluya. Mungu amefanya ndani ya kila mmoja. Shida ya sisi tunataka tuone kwamba nione natembelea gari, nione natembelea nyumba. Katika maombi yako kumbuka uliomba vitu 7, 8. Katika vile 8, we cha kwanza ambacho ulikipa kipaumbele labda mke. Lakini Mungu hakukujibu mke, Mungu akakujibu nyumba. Mungu hajafanya? Amefanya. Wewe ulitaka afanye akupe mke, lakini Mungu hakukupa mke, akakupa nyumba. Kumbuka hiyo nyumba ilikuwa ndani ya hitaji lako, lakini kwa sababu kwa akili yako ulisema mimi nataka mke, lakini mke Mungu aliangalia cha kwanza unatakiwa uwe na nyumba, mke utamweka wapi? Haleluya. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepewa ya kuongea nanyi. Nashukuru uongozi wa kanisa kwa kuwepa nafasi ya kudumu siku ya leo ya kuongea na kanisa pia. Naomba Mungu anisaidie kila ambacho nitakizungumza kikatende kazi katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema geuza mateso au tabu kuwa ushuhuda. Haleluya. Tunawezaje kugeuza mateso ama tabu kuwa ushuhuda? Wengi tunapopitia mateso tunaamini tumeisha, tunaamini ndio basi tena, lakini kumbe yale mateso yetu tuna uwezo wa kuyageuza kuwa ushuhuda. Tuna uwezo wa kuyageuza yakaleta majira mengine kwenye maisha yetu, yakaleta majira mengine kwenye maisha ya watu wengine. Maisha yetu sisi ni ushuhuda mbele ya watu wengine. Kwa mfano, Yesu alipokuwa anasulubiwa msalabani, ule ni ushuhuda. Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikubali kudharauliwa, kutemewa mate, alikubali shida zote. Kwa sababu gani? Alikuwa anatengeneza ushuhuda juu ya maisha yetu. Alikuwa anatengeneza ushuhuda juu ya mataifa. Leo tunamsifu Yesu, tunamtolea ushuhuda Yesu, hatumtolei ushuhuda mtu mwingine. Popote utakapoenda utasema Yesu amefanya, utasema Yesu ametenda. Huwezi kusema Pastor Jofu amefanya, huwezi kusema Prophet Siepi amefanya. Ina maana utasema Yesu wa Nazareti ametenda miujiza yake ndani yangu.
Amen. Hallelujah.
Huwezi kusema ni Pastor Jofu wala Prophet Siepi, sababu ndani ya Prophet Siepi kuna Yesu ambaye alisulubiwa, kuna Yesu ambaye alienda kutafuta ushuhuda kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Na tukumbuke tuliomsulubu Yesu ni sisi wanadamu. Ni sisi wanadamu tulimsulubu Yesu kwa sababu alikuja akiwa ameuvaa mwili wa kibinadamu. Tukaamini tunaweza kumfanya chochote. Lakini Yesu alikubali. Tulimdhihaki, tuliongea naye maneno mabaya sana. Lakini Yesu alikubali ushuhuda wa kujitoa yeye kwa neno lake.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linatoka Mathayo 60, no, Isaya 60 ule mstari wa kwanza.
Inasema, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Nitarudia. Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sisi tumeletwa kuwatangazia uhuru, tumeletwa kuwafungua mateka ambao walitekwa, walifungwa minyororo wakakosa uhuru. Na ndio Yesu alikubali kusulubiwa kwa ajili ya sisi tutoke utumwani. Alikubali kusulubiwa kwa ajili ya wale tuliofungwa tuweze kufunguliwa. Mimi na wewe sio mateka.
Amen.
Mimi na wewe leo tuko huru.
Oh yes.
Tuko huru kwa sababu ya nani? Tuko huru kwa sababu ya Yesu aliyokubali kusimama kwa ajili ya ushuhuda wa maisha yetu. Ni nani kati yetu hapa anaweza akasimama kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine ili yeye aumie, yule apone, ili leo ushuhuda wake usimame kwa ajili ya maisha ya prophetess yetu? Ni nani? Hakuna, ila aliweza Yesu peke yake. Yesu alisimama kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda wa maisha yetu. Leo tunashuhudia mambo mengi sana kwa sababu ya Yesu. Leo watu wengi wako huru kwa sababu ya Yesu. Kwa mfano, Paulo na Sila walivyokuwa gerezani, ule ni ushuhuda. Walisifu, waliabudu, waliomba, milango ya gereza ikafunguka, wakatoka. Na ile milango akufungua askari kusema alienda akafungua au aliwapa funguo wafungue ili waweze kutoka kwenye kile kifungo. Hapana, ila ni Mungu mwenyewe ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Ni Mungu mwenyewe ambaye alitengeneza ushuhuda leo tuweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni neno. Ushuhuda sio matendo. Mimi leo labda nimelala na umwa, neno ambalo litanitoa kitandani kwangu ni neno. Siwezi kutoka nikaamka nikasema naamka. Ni lazima neno linitamke mimi, ama litamkwe na mtumishi, ama litoke ndani ya Mungu aniambie leo Amina, nyanyuka uondoke.
Kabisa.
Ni neno. Kwa hiyo ninapoenda kumshuhudia mtu, namshuhudia neno lile ambalo nimelisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye aliagizwa na Mungu, ile neno lije liniponye kwenye maisha yangu.
Amen.
Ndoa zetu ni ushuhuda. Una ndoa, jirani yako anaona yule ndoa yake ina vita sana, anapigana sana. Leo Mungu amekupa wewe neema, ndoa yako ikawa shwari. Kwa nini usitoe neno ukamshuhudia jirani yako ambaye na yeye ndoa yake imepita kwenye dhuruba kali kushinda dhuruba ya kwako? Kama dhuruba ya ndoa yako ilitulia, kwa nini dhuruba ya ndoa jirani yako isitulie? Kwa neno ambalo wewe umelipokea na wewe ukamwambukiza yule, ili na yeye asimame kuwa ushuhuda kwa mtu mwingine. Ushuhuda unaambukizwa. Ushuhuda unaambukizwa. Mimi leo nitamwambukiza huyu huyu. Kanisa alikupaswa kuwa tupu hivi. Kwa nini hatuambukizi watu ushuhuda? Tuambukize ushuhuda hapa pajae, tuambukize ushuhuda watu tukae mpaka kule nje. Ukiona tuko hivi, kila mtu amebaki na la kwake, kwamba mimi nimefanikiwa, mimi Mungu amefanya kwangu, kwa hiyo mwingine hayakuhusu. Lakini kama Mkristo uliye kamili, sambaza ushuhuda na kwa mwenzako. Mungu aliyokutoa wewe, msambazie na mwenzako naye amtoe. Hata Yesu hakuwa mbaguzi. Yesu anasulubiwa, yule mwenzake alimwambia, akamwambia Yesu, akisiku Yesu atakapofufuka asimsahau. Lakini wewe mbona umefufuka, umemsahau jirani yako aliyokufa?
Anafufukaje mwingine bila sisi? Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani wengi wanakufa, sio kufa kimwili, wengine wanakufa kiroho. Mtu anakufa kiroho kwa sababu wewe jirani yake ambaye bado uko hai kiroho, umeshindwa kumnyanyua, umeshindwa kumsaidia, umeshindwa kumpa njia sahihi ya kuweza na yeye kutoka pale alipo, akautengeneza ushuhuda wake. Leo unamwambukiza yule ushuhuda, na yeye kesho atamwambukiza mwingine. Kwa nini atamwambukiza mwingine? Kwa sababu wewe uliopata ushuhuda wa kwanza uliupa umuhimu ule ushuhuda wako kwa yule ambaye unamsimulia. Jinsi unapomsimulia yule na kumpa umuhimu ushuhuda wako, na yeye ataupokea kwa umuhimu, na yeye atampa mwingine kwa umuhimu mkubwa zaidi, kutokana wewe uliupa umuhimu. Lakini ukisema kila mtu na shida zake, kila mtu na njia zake, hiyo ni dhambi ambayo tutaenda kuijibu mbele za Mungu, kwa sababu unapofanikiwa ama unapolala njaa, jirani yako analala njaa, wewe ndani unakula na unasikia kabisa watoto wanakuja wanalia pale, sisi hatujala, sisi na nini. Unasema chukueni hicho chakula, ficha huko mvunguni, kati yule ajala. Huo ni ushuhuda, huo ni Ukristo. Ushuhuda pamoja na matendo. Matendo yako yanaeleza nini? Matendo yako yanaonekanaje mbele ya watu? Wewe ni nani katika jamii? Wewe ni mfano wa aina gani ambao leo mtu akikaa mahali anakuongelea kwamba I say yule safi sana, alinitoa hapa akanifikisha hapa. Na mtu anaposema ulimtoa hapa ukamfikisha huku, ni Mungu. Yule mtu anakushukuru. Je, sisi tumetengeneza ushuhuda wa namna gani kwenye maisha ya watu? Watu tunawaambia nini? Mimi naamini kabisa, narudia, viti vitupu, kwa sababu hatuwashuhudii watu iliyo kweli. Hatuwashuhudii watu tulichokipokea mbele za Mungu. Hatuwashuhudii watu ushindi wa Kristo. Kama Kristo alikubali kudhalilika mbele ya umati, na sisi ndio tuliomdhalaulisha kwa ushuhuda, kwa maana alikuwa anataka watu leo tunamshuhudia Kristo miaka nenda rudi, hata miaka hiyo 10,000 hiyo bado Kristo tutamtamka mahali hapa. Kwa nini alitengeneza ushuhuda? Wa kwanza kutengeneza ushuhuda ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe, kwa sababu utakuta kwa mfano mimi ni dada na dogo zangu na ndugu zangu kanisani, nanyanyuka peke yangu naenda mwenyewe kanisani. Wale waliokuwa nyuma ya nyumba yangu wanaokaa ndani kwangu wanaenda wapi? Ushuhuda mzuri unaponyanyuka wewe, nyanyuka na wale ambao uko nao nyuma. Kwa nini uwe mbinafsi? Maana ubinafsi unaanzia nyumbani kwako. Ukitoka kwako, ukishindwa kumhubiria wa ndani kwako, huwezi kumhubiria hata wa nje yako. Haleluya. Ukishindwa kuhubiri ndani kwako, nje huwezi. Mama unanyanyuka unaenda kanisani, watoto umewacha nyumbani, mume wako amebaki nyumbani, mume wako nani anamleta kanisani? Ina maana umshuhudie. Ili mume wako aje kanisani, mshuhudie uliyopokea wewe, mshuhudie. Zoruba ya nyumba yako haiwezi kutulia unaponyanyuka peke yako ukaacha mwenzako, ni bure. Maana kuambia tumepewa, Mungu ametupa sisi wanawake ni wasaidizi. Kwa nini tumepewa sisi ni wasaidizi? Sio wasaidizi tu wa kufua au kuosha vyombo ama kupika. Ni wasaidizi hadi kwenye mambo ya kiroho kwa waume zetu. Wanaume wana asili ya ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamee, wanaume mna asili ya ubishi.
Mama tuponye mama.
Mwanaume sio rahisi. Zunguka makanisa yote, wamama wamejaa.
Wamama ni wengi, mabinti ni wengi, vijana wachache, wababa hamna, wababa wachache. Kwa nini hatuwashuhudii? Ndio maana tunajikuta tunaenda sisi, ukifika mchungaji, mimi ndoa yangu ina changamoto. Wewe yako peke yako mama. Hizo changamoto mnyanyue na mwenzako, ambaye twende tukaziongelee changamoto leo kule ambapo Yesu alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Twende leo mguu kwa mguu.
Amen.
Tunafeli wapi wa mama? Tunyanyuane. Changamoto zako zisiwe za peke yako. Na ndio maana nikasema geuza tabu zako au mateso yako kuwa ushuhuda. Tabu ambazo umepita wewe, Mungu amezifungulia mlango, ameziachilia. Ukamshukuru Mungu, ukasema leo naenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameachilia zile tabu zangu. Kwa nini leo na wewe usiende kumshuhudia jirani yako ukamwambia Mungu aliachilia tabu zangu, leo na wewe nataka tabu zako zikaachiliwe? Hakuna mtu aliyofungwa na kifungo cha tabu akaambiwa kwamba hichi kifungo chako wewe ni cha milele. Hakuna mtu aliyofunga ndoa na tabu.
Amen.
Hakuna mtu aliyofunga ndoa na shida, kwa sababu mlango upo. Huo mlango tunaufunga wenyewe kwa sababu tumekuwa wabinafsi. Tushuhudiane. Ukiwa mbinafsi huwezi kumwambia mtu habari za Mungu. Ukiwa mbinafsi huwezi kushuhudia jambo lolote. Mimi jana niko polisi pale, namshuhudia mtu simjui, lakini ananiambia mtoto wangu yuko ndani humo. Nikamwambia ushai kwenda kwenye maombi? Hapana. Unamjua Mungu? Sasa nishazunguka mimi makanisa yote sijaona kitu. Na huyo ananiambia mtoto wake yuko ndani, ni mama mwenyewe amemfunga mtoto wake kwa mikono yake. Kaniambia Jumatatu naenda kusimama na mwanangu mahakamani. Tunaenda wapi? Kwa mama. Kasema anaenda mahakamani kumsimamisha mtoto wake, anamfunga mtoto wake. Sijui mmenielewa. Hajakamata mtoto wake mtaani akapelekwa na mtu, kapelekwa na mama yake. Anamfunga mtoto wake. Namuuliza nini? Kanibia mtungi wa gesi. Anasema leo nataka nimkomeshe. Kanambia nataka afungwe, yaani mimi nitasimama mahakamani, nataka afungwe milele akakomeshwe. Nikamuuliza, unaenda kumkomesha ama unajikomesha? Nikamwambia, wakati unamleta mtoto ulishirikiana na mume wako? Mume yupo? Maana nimuona na pete ya ndoa, kabidi nimuoje, mume yupo au akili zako? Akasema yupo, na mimi ndio nilomshauri.
Mshauri mbovu.
Nikamshauri, nikamwambia mume wangu utanisamee bure tumpeleke. Nikamwambia ulivyomleta hapa amefanyaje? Amepigwa, anaburuzika kabisa hivi. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema amani. Sasa huyo mama tusaidiane, ni yeye kavamiwa, ana nini?
Kavamiwa. Kavamiwa.
Alikuwa huyo, alikuwa hitaji ushuhuda huyo,
Anahitaji ushauri.
alikuwa hitaji kushuhudiwa,
Anahitaji.
kwa sababu yule kijana anampeleka kule, anaenda kuwa nani yule anayepelekwa kule, anaenda kuwa nani yule mama, anapanda mpando gani kwa yule mtoto? Yule mtoto akirudi ni nunda mara 70, kwa sababu mama amepanda mbegu mbaya. Na cha ajabu anamletea chai, nimemkuta ana kapo la chakula, yeye anaogopa kuingia, na mwambia kuna kijana, anambia wewe Shafi, chukua hichi chakula, nenda pale muulize askari, mtajie jina Ibra, aitwa Ibra. Akasema uliza Ibra, afu ukifika onja chakula mpe mamake mzazi. Nikamshuhudia, tukaongea, tukabadilishana namba za simu, nikamwambia Nitakutafuta. Akaniambia nimtafute leo saa 9 tuzungumze. Lakini muda huo mtoto yuko hapo polisi Mbweni. Haleluya. Mmeona ushuhuda ambapo tunauharibu.
Sana.
Kwa nini yule mama amefika pale? Alikosa mbegu nzuri.
Amen.
Alikosa kushuhudiwa mazuri. Angeshuhudiwa mazuri asingempeleka mtoto wake pale.
Kabisa.
Asingefanya kile anachokifanya. Anaumia, anakwambia mtungi wa gesi niliumia kwa sababu pale nalea katoto ka miezi 6 ka huyo Ibra. Nawasha nioshe jiko nipike uji, mtoto analia njaa. Ka mtungi haupo. Kwa nikaumia nikasema huyu Ibra ni ndani. Nakumbuka ana mtoto huyo Ibra tu, hana sijui ana Ibra. Akana ananiambia sasa nisaidie, tafute hata mtoto mwingine huko nimlee ili yani nisikose faraja, unaona? Kumbe anatamani faraja, lakini faraja ameenda kuifungia kule polisi. Nikamwambia simama na Mungu. Akaniambia nimesali makanisa yote. Nikamwambia sawa, umesali yote. Ninaposali mimi hujawahi kusali. Ninayemwabudu mimi hujawahi kumwabudu wala kumuona.
Hallelujah.
Nikamwambia hujawahi kumuona.
Yes.
Akaniambia unasali wapi? Nikamwambia wewe niambie nikutafute lini. Kwa sababu yule kijana Jumatatu anapelekwa mahakamani, mama anatamani mtoto aende Segerea. Haya mambo ukiwa humu huwezi kuona. Ukiwa humu ndani huwezi kujua. Tusishuhudiane wa humu ambao tunaonana. Tuwashuhudie ambao tuwaoni. Tuwashuhudie ambao tuwajui humu ndani hawaonekani. Hapo ndo tunapokosea. Unataka mshuhudie prophetess yetu hujamuona kanisani siku mbili, na wakati humo ndani prophetess ni mwenyeji na anamjua Mungu wa mahali hapa.
Amen.
Haleluya. Utendaji wa Mungu wa mahali hapa anaufahamu. Leo yule ambaye haujui utendaji wa Mungu, yule ndo anatakiwa ashuhudiwe. Na ndio maana nikasema hivi viti vingejaa endapo wale wahitaji tungewashuhudia wakaweza kufika mahali hapa.
Amen.
Lakini havijai kwa sababu tumekuwa wabinafsi. Mimi nitamtafuta Prophetess Yepi ama Pastor Maria, sija kuona kanisani siku mbili. Kwa nini? Mimi sipaswi kumtafuta Maria, sipaswi kumtafuta Prophetess Yepi, napaswa kumtafuta ambaye haujui ufalme wa Mungu kabisa.
Amen.
Yule ambaye haujui ufalme wa Mungu anaujua kupitia nani? Anaujua kupitia nani? Na Mungu ni wa ajabu. Jana naingia polisi, sijui Mungu aliniambia kitu gani. Tangu nafika ile ardhi nikaanza kumwambia Mungu, kama Danieli alitoka kwenye tundu la simba, kama Paulo na Sila waliweza kufunguliwa gerezani, watu waliokuwa humu ndani, wale mateka waliofungwa, Mungu naomba ukaachie uhuru zidi yao, wakapate kuona mkono wako.
Hallelujah. Amen.
Wakati naongea hivyo, ilikuwa ni Jumamosi, mkuu wa kituo hafiki kazini. Naingia pale namkuta mtu namfahamu, nikamwambia nahitaji kumuona mkuu wa kituo. Nikasema Mungu anipe kibali kuongea na mkuu wa kituo. Kwa kituo alifika. Ni neema ya Mungu.
Amen.
Kwa kuomba kwangu waliachiliwa watu 6 jana, 6.
Amen.
Kwa nini? Sikumfuata yule ambaye nilimfuata, niliwafuata na wengine.
Amen.
Unapoenda mahali, hata hospitali, unapoenda kumwombea mmoja, usimwangalie yule uliokusudia wewe, angalia wale waliokusudiwa na Mungu.
Hallelujah.
Sisi tunajiangalia sisi, hatuangalii waliokusudiwa, tunaangalia sisi tuliojikusudia wenyewe. Angalia waliokusudiwa na Mungu. Unapopewa kusudi sio la binafsi, unapewa kusudi kwa ajili ya wengine. Haleluya.
Amen.
Usitengeneze ushuhuda. Mimi Mungu saizi nilikuwa nauza 1000, nauza 2000, nauza 3000, nauza 4000. Ni binafsi. Useme jirani yangu nilimuombea nikamshuhudia, sasa hivi anauza na yeye 30,000, anauza 40,000, anauza 50,000. Kwa nini huwezi kusema? Kwa sababu wewe ni binafsi.
Unajishuhudia nafsi yako, tunaishuhudia nafsi, yaani unajilisha wewe baada ya kulisha na wengine. Wewe ukishalishwa, lisha na wengine. Haleluya. Unapojifungua mtoto akiwa mdogo, anaanza kunyonya, anafuata hatua, anakula, unamlisha. Kuna umri ukifika, unamtengea chakula tena, unashika kiboko, chukua ugali, chofya hapa, kula, si ndio? Mbona wakifikisha miaka 30 hatuwalishi tena, tunawaacha wale wenyewe tuwalishe basi miaka 30 tuwalishe, lakini wanakula wenyewe kwa sababu wamekuwa. Sasa wewe uliolishwa ukala tangu mdogo, unalishwa mpaka umefika hapo, unalishwa, kawalishe na wenzako. Usile peke yako, kula na wenzako. Tunasemaga tu kwenye mambo ya hela, kizuri kula na ndugu yako kwenye hela. Kwenye hela sasa kizuri kula na nduguyo, akikunyima vita. Lakini neno la Mungu nakula peke yangu. Hata neno la Mungu ni kitu kizuri, kula na ndugu yako.
Amen.
Usiwe mbinafsi. Mwenyezi Mungu awabariki.